Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kutegea tegea K24 Weekend. Tulikuwa tumekueleza kwamba atakuwa tukizungumzia masuala ya lishe na sikukuu. Je, unafaa kubugia lishe lipi? Unajua wengi tunapenda kubugia nyama ya kuku, vile vile tunabugia hata chapati. Tutakuwa tukizungumzia masuala hayo. Tutakuwa na mpishi Mariam ambaye anaendelea kujiandaandaa. Upande mwingine nasikia kwamba mambo yanaendelea vyema na hata nahisi mnato na uhondo, utamu na uhisi kwa mbali. Lakini vile vile tuna mtaalamu wa lishe Betty ambaye atakuwa akituelezea kuhusiana na masuala ya lishe na sikukuu. Asante sana Betty kwa kuungana nasi kwenye K24 Weekend. Karibu kwenye studio zetu kabla mpishi apate kujiandaa jinsi inavyofaa.
Asante.
Kwanza kabisa, swali la kwanza, lazima kwamba wakati ni sikukuu watu wabugie nyama ya kuchoma ama tatizo ama iwapo mtu atakosa kula hiyo, kuna tatizo lolote? Kwa sababu watu wanachukulia kwamba ni lazima waonje nyama ile.
Sikukuu, labda tofauti ya sikukuu na zile siku zingine ni kwamba huwa kuna watu wengi kwa pamoja, na kwa hivyo watu wanataka kustarehe kwa vitu ambavyo hawavioni mara kwa mara. Lakini sikukuu ni siku kama ile nyingine tu, na shida ni kwamba wakati kuna sikukuu kwa muda mrefu, kama sasa kuna Krismasi ambayo inaendelea hadi mwaka mpya, kuna siku nyingi sana ambazo ni za sikukuu ambapo watu wanakula bila kufanya kazi nyingine yote. Watu huwa wana ile tabia ya kwenda zaidi ya inavyostahili. Sasa watu watataka kula sana, chakula kwa kiasi kingi, vyakula ambavyo huwa hawatumii. Saa zingine unavitumia, labda kama ni hiyo nyama uliyosema, mtu anakula nyama ikiwa nyingi sana hadi anaanza kupata madhara ya tumbo.
Yeah.
Mbali hata na ile kuongeza uzito, kuna ile kupata madhara ya tumbo ambayo ni very acute.
Pengine Betty tueleze. Tumeenda kwenye sherehe kadha wa kadha, tunaona kuna vyakula vingi kama vile wanasema ule mpango wa vyakula, wanasema buffet.
Buffet.
Na unapata kwamba kuna nyama ya kuku iliyochomwa, nyama ya kuku iliyokaangwa, labda nyama ya kuku iliyochemshwa.
Ya kuchemsha pia.
Na unapata jamaa ameweza kuchukua ama amepata kuweka kwenye sahani nyama aina zote hiyo jinsi ilivyotayarishwa yote tatu. Je, kunaweza kuwa na tatizo la kufanya hivyo? Pengine anataka kuonja nyama zote tu, kuna tatizo la hilo?
Kuna kule kutaka kuonja, ile ni kuwa tu binadamu, kila mtu anataka kuchukua kila kitu. Lakini mara nyingi utaona kwamba mtu akifanya hivyo huenda akapata shida ya tumbo vile nilivyosema hapo awali. Pia vile buffet imepangwa ni kwamba si eti mtu achukue vyakula vyote ambavyo vimepangwa hapo, ni kupatiana ile tunaita kwa kimombo variety. Ikiwa mtu hatumii nyama ya mbuzi, anaweza akatumia samaki, anaweza akatumia kuku, lakini haimaanishi kwamba vyakula vyote vinapaswa kuwa katika ile sahani moja. Kwa sababu unapofanya hivyo hata mwili inavyosaga ile chakula itasaga kwa njia inayostahili. Tena kuna wengine ambao sasa wanachukua hata ile matunda, wanaongezea pale juu wanachanganya vyakula ambavyo kwa sana havistahili kuchanganywa, ama mtu anasema wacha niweke matunda nianze nayo kisha nitumie vyakula vile vingine, na anakosa ule mwelekeo.
Kinywaji baada ya mlo, kinywaji, kuna wale ambao watapenda kubugia mvinyo, kuna wale ambao haswa mvinyo unabugiwa sana baada ya kula lishe siku ya sikukuu.
Yes.
Pengine tueleze kiwango kipi cha mvinyo ama pengine niseme kuhusiana na kinywaji, mtu anaweza bugia kiwango kama vipi?
Sitaki kusema ni vizuri au ni vibaya.
Ama ni sharubati ama ni mvinyo, ni gani?
Sitaki kusema ni vizuri ama ni vibaya kutumia ile mvinyo wa pombe, kwa sababu inategemea dini ya mtu anachoamini na pia inaleta madhara gani kwenye mwili. Lakini kama ni vileo, kama ni ile zile tunaita hard drinks, zile whiskies na vodka, kama ni mwanamke anastahili kuwa na shot moja tu katika hiyo sherehe, na kama ni mwanaume anakubaliwa hadi shots mbili, hiyo ambayo ni 45 ml ndio inatengeneza shot moja.
Aha. Aha. Aha.
Kama ni ile pombe ya bia, kama ni mwanamke anastahili kuwa na one standard drink ambayo ni 300 ml ya hiyo pombe. Mwanaume anaweza kuwa akapata double that, kwa hivyo hiyo ni 600 ml, yani ile chupa kubwa tu ya bia. Kama ni ile wine, ki glass moja 150 ml kwa mwanamke na glass mbili kwa mwanaume.
Kuna wale ambao watataka kubugia glass 10. Tu ende upande mwingine Tuingie kule tupate kuona jinsi mambo yalivyo. Betty, naona tayari mpishi Mariam ameandaa mahanjam ya kila aina, pengine uungane nami. Wacha niende upande huu nipate kuungana na mpishi Mariam.
Okay.
Mpishi Mariam, karibu kwenye runinga ya K24.
Asante sana.
Naona mahanjam ya kila aina, sijui nianze kuonja upande upi. Pengine utueleze Miriam, karibu kwenye studio zetu.
Thank you very much. Thank you.
Pengine utueleze kuhusiana na lishe ambalo ama baadhi ya vyakula ambavyo umeweza kuweka hapa mezani. Naona kuna nyama choma, hiyo hata sitahitaji kuelezwa, naiona, na tunaposubiri nionje tu, kisha utueleze vingine ni vipi.
Okay, so kitu tunataka kutengeneza kwa leo, tunatengeneza mchuzi wa kuku, kuku wa nazi, lakini kwa sasa juu ya wakati nimeshatengeneza pilau which tutakuwa tunakula leo. Alafu then kuna vegetables hapa na mchuzi wa kuku yenye already imeshapikwa na pilipili of course, kachumbari na mahamri. Hii ni kama tu example ya kitu watu hukula for breakfast asubuhi sana sana siku ya Christmas.
Mahamri, tueleze. Mahamri unahitaji kuyala wakati ni moto ama wakati umetulia kwanza?
Inategemea mtu anapenda kuitumia ikiwa katika hali gani. Kama unataka ikiwa moto ni sawa, ikiwa ishapoa ni sawa. Ni vile tu labda kuelezea watazamaji kwamba mahamri ni ile tunaita carbohydrates kwa lugha ya Kimombo, na hiyo ndio chakula ambayo hutoa sukari kwa kiasi cha juu. Kwa hivyo hata kama mtu anaitumia inapaswa aangalie kama ana ugonjwa wote ule ambao utamlazimisha kutumia sukari kwa kiasi cha chini.
Basi mpishi Mariam, tuendelee huku ukituelezea vile vile ni nini unayafanya pale. Tuna dakika kama 5 hivi kufanya hayo.
Haya. Sawa sawa. Sasa hii ni kuku nilikuwa sijaichemsha. Nimeweka inaitwa tangawizi na kitunguu saumu, nimeziweka pamoja, kuku itoe tu ile maji yake. Hutaki kuichemsha kwa sababu hutaki kuharibu kuku, hutaki kuharibu ladha yake.
Na pia utamu, kama ninavyosema utamu, utamu, ile slogan ya Lishe Mitaani ni utamu, utamu,
Na utamu wake.
Utamu.
utamu ulioje.
So tunaweka mafuta, unaweka tu kidogo kwa sababu kuku ni mafuta tu ya kawaida.
Hiyo ni olive oil ama ni mafuta ya kawaida ya kupikia?
Yeah.
Aha.
Unaweza tumia olive oil, but kwa wale unajua hakuna haja tudanganyane sahii kwa vile Kenya mali tumefika economy, kuna vile vitu zingine
Nimepanda bei labda.
sasa unajua kuna kama chakula kama hii ni rahisi kupika nyumbani, na kuna mtu mwananchi wa kawaida haezi enda kununua olive oil na hii ndio inapatikana.
Naam.
Sawa.
Naam, namuona.
Na pia olive oil ukichemsha sana huwa ina distort vile imetengezwa, kwa hivyo haikui as healthy as we expected it to be.
Aha. Naam.
Kwa hivyo ile salad tu ya kawaida, ile mafuta ya liquid, as long as ni corn oil ama sunflower oil, yaweza ikatumiwa tu kwa njia nzuri pale nyumbani, si lazima iwe olive.
Naam. Aha, namuona Isabella kutoka pande mwingine mate anamdondoka tu. Tuendelee tu kupika hapa. Yeye atakaribia baadaye.
Sasa kwa sababu ya wakati hatujatengeneza kachumbari.
Aha.
Utamu wa pilau pia ni kachumbari.
Aha.
Sasa kwa sasa nitatengeneza tu kachumbari haraka haraka.
Kwa haraka haraka tu.
Hata sijui mbona hujavaa gloves, ungekuwa unanisaidia.
Oh, ningekuwa nakusaidia. Haya, wacha nifanye hivyo. Ni wapi? Ni upande gani?
Ndio hizi.
Mimi ningependa kukusaidia kula. Kwa hivyo nikusaidie kufanya nini kwanza? Kwa haraka.
Ungekuwa unaweza kunisaidia.
Nifanye kuserve.
Wewe fanya, mbona unajipatia kazi rahisi hivyo?
Anataka ile inakula
Taka iliyokamilika ndio nimpatie Isabella kule, mate yaache kumdondoka sana.
Anajipatia kazi rahisi.
Na pia unaweza onja nini? Onja mahamri hapa leo, wewe utakula mahamri.
mahamri kwa leo.
Pia naona una mchuzi hapa Mariam.
Already ni usiku.
Mchuzi wa kuku enye tunataka kupika, enye tumesha anza.
Hii sasa tunaita nini? Sawa sawa. Vile vile naona maneno hapa. Hii inaita nini?
Hiyo ni salad,
Salad.
Vegetable salad.
vegetable salad.
Umuhimu wa salad ya Betty.
Kuna zile tunaita fiber ambazo zinachangia mtu kuweza kufanya digestion kwa hali inayostahili. Kwa hivyo utaweza kuenda msalani kwa njia rahisi. Pia inakusaidia mwili kuweza kuabsorb zile vitamins na minerals ambazo tunatoa kwenye vegetables.
Naam. Kabisa. Pilau pia naiona hapa. Pilau acha nitazame kwa kisha kwamba tumeandaa.
Na mpenzi mtazamaji, ni kuhusiana na maswala ya lishe na sikukuu. Tunatayarisha kuku. Umesema ni kuku wa nazi.
Kuku wa nazi. Waswahili wanasema mtuzi.
Inafahamika sana. Mtuuzi.
Mtu, unaona mtu.
Mtuzi.
Mtunzi.
Mahali nilipotoka hiyo mtuu inakosa kuafikiana. Naona vile vile mpishi ako sawa.
Huyu mpishi ako tu sawa. Si unaona huyu afadhali anasaidia.
Naona Betty pia yanaelewa
Bora nisichome.
Bora usichome.
Usichome. Pengine unaweza kutueleza Mariam, kazi hii unaifanyia wapi?
Naam.
Pengine iwapo kuna mtu anataka umpikie wakati wa sherehe, unapoendelea tu kuandaa.
Umeniuliza swali nzuri sana. Kwa sasa niko independent, najisimamia mwenyewe. Sijui independent inaitwaje na Kiswahili.
Na kibinafsi.
Kibinafsi. Sasa nimejisimamia kibinafsi, na ukinitaka kama kuna mtu mwenye unatoka kazini unataka kukula pilau, lakini kuna ule msichana wa kazi pale hajui kuandaa pilau vizuri ama mahamri vizuri.
Aha. Naam. Aha.
Ukitaka tu kitu kama hii unanipigia, nakuja, namfundisha,
Kwa hivyo unafanya delivery au unafunza vile vile?
namfunza.
Haya, tuendelee basi ya mpishi Mariam.
Haya.
Aya, sasa umevaa gloves?
Na vile vile nimeshavaa
Acha nikwambie, sasa sisi Waafrika hatupendi kutumia zile, una
fork na vijiko hivi pale.
fanya tu hivi.
Unachanganya kwa mikono.
Kwa hivyo nichanganye kwa mkono.
Changanya tu kwa mikono.
Kabisa. Kazi naona.
Bora usifinye.
Bora usifinye.
Oh, nisifinye ile.
Wewe changanya.
Kuchanganya tu. Haya, tia kuku.
Hey, wewe. Kwa hivyo sasa niendelee kuchanganya.
Bado kidogo tu.
Hii ni kachumbari eh? Na kuku upande mwingine aendelea kuiva.
Yaendelea kuiva.
Aha. Naam, mpenzi mtazamaji, natumai kwamba unafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba unaelewa jinsi mambo yanavyoendelea, ili utakapokuwa ukiandaa kule nyumbani uhakikishe kwamba unaandaa lishe itakalovutia wateja wako, wasiseme hii nalo lishe gani hili. Tuko na mpishi Mariam na mtaalamu wa lishe Betty. Mariam, pengine kuku wa nazi sana sana anaambatanishwa na lishe lipi?
Now, kuku wa nazi unaweza pika na wali mweupe. Wali unaweza iweka tu ya nazi pia ukitaka. Unaweza ipika na pilau, unaweza pika na chapati, naan bread.
Aha.
Yeah.
Kabisa. Sasa naona tayari kitunguu.
Kwa sasa nataka kuweka hizi ni tomato, nyanya nimezi blend pamoja na hoho na carrot.
Blend. Aha. Ni mchanganyiko wa nyanya, carrot, hoho, pilipili hoho.
Bas. Unakimbia? Tukimbia sisi wote.
Kwetu wataalamu wa lishe tuna ile the science of it. Kwa kupika kule tunajikaza.
Sasa tayari tuanze kuandaa hapa hivi. Naelezwa kwamba muda umesonga sana. Mimi nasubiri sana hapo kwa kuonja na
Kwa sababu ya muda tutaanza tu kujiandaa tukule.
hapo ndio nasubiri.
Kuna kitu moja hatujaweka kwa kachumbari.
Oh, umesahau kuweka
Limao,
Limao.
limau.
kwa sababu ya
Umuhimu wake limau, Betty.
Ile taste inakupa ile taste nzuri. Pia pale ndani tumetia kitunguu na huwa inaweza ikakuachia harufu mbaya mdomoni, pia inasaidia pale.
Aha.
Na limau pia iko na vitamin C kwa wingi, so bado tunaendelea kuchangia mwili kupata zile madini.
Aha. Na hii haitakuwa athiri ikiwa wewe ni mtu wa mvinyo.
Tulisema tunabugia mvinyo kwa kiasi kidogo sana ili tusiharibu.
Ehe.
Usiwe unamaliza sherehe alafu una shida ya figo au ni maini.
Ehe. Kabisa.
Yeah.
Naam. Basi tuendelee, mpishi Mariam.
aya, alafu utaweka chumvi. Ni mzuri kama ukiweka chumvi kwa kachumbari, iweke kama unataka kupakua. Usiiweke mwanzo kwa sababu ya chumvi huwa inanyonya maji, so kachumbari yako itabaki ikikuwa na maji.
Oh, huenda ikakuwa kali pia
Yes,
Itakuwa sogi.
zaidi. Aha.
itakuwa sogi.
Aha.
Yes.
Anaendelea kujifunza. Nitumai hata mpenzi mtazamaji anaendelea kujifunza jinsi ninavyojifunza hapa kuhusiana na vyakula mbalimbali. Hujanieleza kuhusiana na nyama choma hii. Pengine nyama choma na kuku. Inaele.
Zote ni nyama. Moja tunaita white meat, ile nyama ya kuku, alafu na red meat, hiyo ni hiyo nyama ya mbuzi.
Ambayo ni kuku, nyama ya kuku.
Kwa tofauti ni vile katika usagaji ama ile digestion, nyama ya kuku itakuwa digested much faster, na wengi pia hawana allergies za nyama ya kuku kama vile nyama nyekundu.
Aya, basi mpishi Mariam, pengine tunaweza pakua sasa. Naelezwa tuna dakika moja tu kukamilisha makala ya lishe mitaani. Sasa utanieleza utakuwa ukipakua nini, unaweka wapi, wakati ambapo Isabella vile vile namuona Mate anamdondoka mpaka ameanza kukaribia. Karibu, karibu,
Na wewe ndio
Ameanza
karibu Isabella.
unadondokwa na mate.
kujileta.
Acha nikupe story lakini hujakaribishwa kwangu. Shukrani Miriam, Betty. Hii tumepika jana. Mahamri twakaanga kila siku baba.
Aha. Sasa sisi kwetu tutatumia mandazi.
Wewe matatizo yako naelewa. Lakini Miriam naona amekushughulikia vilivyo. Licha ya kwamba tunahutubia watazamaji.
Lakini hivi ndivyo tunavyofanya hapa katika K24 Weekend Jumamosi, Lishe Mitaani.
Kweli kweli.
Nimekukaribisha. Na mpenzi mtazamaji, tuna furaha sana tunapoendelea kujiandaa hapa. Tunakutakia usiku mwanana vile vile kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha K24 Weekend, kwa niaba ya mpishi Miriam na vile vile Betty, tunasema asante sana. Utatuacha tukifurahia furahia hapa. Karibu Isabella, onja kitu, acha ni
Mtazamaji, Krismasi njema.
onja kitu hapa. Ehe, kisha niende kwa mpatie Betty pale hata yafurahie maneno.
Lazima unataka tu kuniona nikionja, unataka kutafuta dhambi zangu.
Betty anadai.
Hiyo ndio slogan, kuonja.
Dhambi zangu unazitafuta.
Haya. Ndio hii hapa.
Isha hawezi sikia sahi.
Hata sisikii lolote kwa sasa. Wacha nionje kitu. Utamu.